Aha, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, tunasema this is the time. Yes, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote unaona unaposhuka, basi tunasema siku zote wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza kuweza kuupata. Asante sana, asante kwa kusubscribe, asante kwa kuweka notification on. Leo ndivyo hivyo, manesi waliamua kwamba wanaanza mgomo wao leo na ndipo hapo mgomo umeanza siku ya leo, na hivyo huduma za afya zikatatizika katika hospitali za umma kaunti ya Marsabit baada ya manesi kuanza rasmi mgomo wao hii leo Jumatatu na kuwaacha maelfu ya wananchi wakikosa huduma. Katika ziara hii leo katika hospitali ya rufaa ya Marsabit iliweza kubaini kwamba waliokuwa wamelazwa wanaruhusiwa kwenda nyumbani, yani wanadischargiwa, na zoezi la kuweza kuwalaza pia limesitishwa, hakuna wagonjwa wanaolazwa. Hata hivyo kupitia muungano wa manesi tawi la Marsabit KNUN wamelalamikia kuchelewa kwa mishahara ya mwezi Julai na Agosti mwaka huu pamoja na baadhi ya wanachama wake kutolipwa mshahara wa mwezi Februari baada ya kuweza kushiriki mgomo. Kando na hayo pia wamelalamika kwamba mambo yanavyokwenda ni kwamba makato yanayokatwa hayawasilishwi katika taasisi zifaazo, na hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hili ndilo limepelekea manesi kuweza kugoma. Wakizungumza nasi manesi walisema kwamba itabidi waendelee na mgomo wao kwa kuwa serikali ya kaunti ilijitia hamnazo tu wakati walitoa notisi ya mgomo, na hivyo hadi mwisho wa notisi wao bado hawakuwa na shughuli. Bado inabidi kwamba manesi ndio wanakwenda kuangalia serikali kama alivyotujuza tu Bwana Matimo na ambaye ni KNUT Secretary General tawi la Marsabit. Kando na hilo, kuongezea chumvi kwenye kidonda ni kwamba nao maafisa wa kliniki hata wao wanatishia kushiriki mgomo kwa mara nyingine kuanzia wiki ijayo. Hii ni baada ya serikali ya kaunti ya Marsabit pia kukosa kuangazia masuala yaliyoibuliwa ikiwemo suala la kucheleweshwa kwa mishahara. Pia nao wakizungumza, Abdi Shukri na ambaye ni katibu wa muungano huo naye anasema kuwa ametoa makataa ya siku 7 kwa serikali ya kaunti ya Marsabit kutatua masuala yao. Makataa hayo yalianza Ijumaa wiki jana, yaani tangu last week Friday wameweza kutoa makataa, na ikikamilika wao pia wanasema hawana budi ila kuweza kuingia kwenye mgomo wiki ijayo. Maafisa wa kliniki kote nchini ikiwemo hapa jimboni Marsabit walishiriki mgomo na ambao ulichukua miezi 4 moja kwa moja, na hivyo wamerudi kazi majuzi, lakini tena ndipo hapo tena wanataka kugoma tena. Kwa nini? Juu maanake serikali ni kama inacheza mchezo wa paka na panya nao kama wanavyosema, au kama anavyosema Daktari Shukri Abdi Shukri na ambaye ni katibu mkuu wa basi clinical officers katika kaunti ya Marsabit. Na hivyo wanasema kwamba inakuwa hapajakaa sawa, walikubaliana lakini serikali ni nani? Inakuwa ndivyo hivyo. Haya, na wao wanasema kuwa kinyume na mkataba wa maelewano, sasa maafisa wa kliniki pia wametishia kwamba watachukua pia hatua za kisheria. Anasema kwamba hata mahakamani watafika. Ndivyo mambo yalivyo. Aidha ndivyo hivyo na ndivyo mambo yalivyo pia kesho nao. Kesho kutwa kumradhi, wale maafisa wa maabara, wale lab technician nao pia wamesema huenda wakaweka zana zao za kazi chini. Wao pia wanasema kwamba hali ni ngumu, shughuli za kikazi, makato yao pia hayafiki, na pia wao wanasema hata umbrella serikali ya kaunti imekuwa ikihujumu mambo yale, na hivyo ndio sababu haswa watakuwa wanaelekea kwenye mgomo. Na hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na muungano wa wagonjwa wa figo nao umezungumza na ukatoa wito kwa serikali ya kaunti ya Marsabit kuingilia kati ili kusuluhisha matakwa ya wauguzi, na ambayo inasema kwamba kutokana na hilo hospitali ya figo imeweza kufungwa katika hospitali ya rufaa ya Marsabit. Ni swala ambalo tutakuwa tunalizamia kesho, tutafika pale Jumanake nasi juhudi zetu za kuzungumza naye pia kuhusu Abdub ni kama hazikufaulu moja kwa moja kwa namna iliyo sambamba. Hivyo ni swala ambalo tutakuwa tunajaribu kulifuatilia aisee kwa namna iliyo sambamba, tujaribu kuona hali itakuwa kwaje. Na pia KMPDU nao pia wanasema kwamba hata wao wanapanga kuandaa mgomo, lakini lini wao hawajaiweka wazi. Katibu mkuu wa KMPDU tawi la Marsabit pia naye kwenye pilka pilka hapa kule hapa kule, hata yeye aligusia kwamba wanasubiri tu, lakini sasa tatizo ni kwamba hawatakuwa kazini. Kwa nini?
Wao wanauliza, je, sasa watatibu vipi ili hali manesi hawamo? Hivyo ni kwamba manesi hawatakuwemo hospitalini, madaktari hawatakuwemo, lab technician na wao kuanzia Jumatano, clinic officers na wao ndio hao. Sasa inakuwa ni balaa bin belua. Hivyo ni wakati mgumu sana kwa wananchi wa kaunti ya Marsabit. Tasubiri tuone, je, mambo yatakuwa kwaje, na hivyo nitakuwa kuacha na sauti yake sio hapa huyu clinic officer kumradhi, Abdi Shukri kuhusiana na swala nzima la mgomo wao moja kwa moja. Lakini kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka utakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Tutakuwa tunaangalia kesho, je, mambo yatakuwa kwaje? Je, serikali ya kaunti itafanya jambo au bado nao wataendelea kujikausha? Na je, yakiendelea hivi wanapopambana fahali hawa wawili, wahudumu wa afya pamoja na serikali ya kaunti, je, nani anayeumia hapa? Kama kawaida ni nyasi, na ambaye ni mwananchi wa kawaida na ambaye hawezi akamudu gharama za matibabu katika hospitali za kibinafsi. Hivyo yote hayo, zidi kutegea YouTube channel ya Isaac Waihenya, subscribe na uweke notification on. Sauti yake Shukri moja kwa moja kuhusiana na masuala ya mgomo wa clinical officers.
We have issued a strike notice on Friday last week, 7 days notice. As per the date of the receipt of the letter, we will be on strike from next week again, unless there is any agreement in between. The return to work agreement, there are some meetings actually supposed to happen. Unfortunately, you are called for a meeting and the whole department of the county don't turn up for the meeting. So we were supposed to have a meeting on 28th of August. The county never turned up, apart from the health department, the office of the county secretary, the public service board, and finance department did not show up. The meeting was actually postponed again 40 minutes after we had waited for 40 minutes, and the meeting was postponed to 4th of September. The 4th of September meeting was postponed on 2nd of September, 2 days before the meeting. No arm of the government show up. Deputy County Secretary, Mr. Taridoti, who was chairing that meeting and was also shared an invite, did not even show up. He was neither receiving calls or replying to text to today. So that is in violation of the return to work agreement, and we have issued a strike notice again. And Friday this week will be our last working day. And also we are taking up also another legal action. And this time we are also involving the labor offices and there are other legal ways.